Sawa sawa. Mwendelezo wa timu yako leo hii umeionaje? Mpanzu Kibisawala kati ya chuma ya pili pale kati.
Timu iko vizuri. Nafikiri najua watu wanashindwa kuelewa. Watu wengi washakuwa na pressure nyingi kuhusiana na matokeo ya mwanzo ya ngao ya jamii. Niwaambie kwamba ile hatujapoteza, tumepoteza mchezo, hatujapoteza timu. Timu bado ni ile ile tu. Elewa, Simba Sports bado iko imara, bado tuko imara kabisa. Mimi na imani kwamba tuta ubingwa msimu huu uko mikononi, uko nini, uko kanda ya Ziwa. Kama Mwenyezi Mungu atatujalia tutachukua pointi 9 zile za kanda ya Ziwa, basi nakuambia tuna asilimia 99 kuchukua ubingwa msimu huu.
Yaani mna
Kama Mwenyezi Mungu atatujalia kuchukua pointi 9 za kanda ya Ziwa kule. Yaani maana yake nikizungumza kwamba kuna mechi tatu za ugenini. Maana yake kuna mechi ya leo tulicheza na Kagera, mechi ya tarehe 19 kama sijakosea tutacheza na Pamba Jiji Mwanza, baada ya hapo tutacheza na Singida. Nafikiri kama Mwenyezi Mungu akitujalia hizi mechi tatu tukachukua zote pointi eneo la kule. Mimi nakuambia tuna asilimia 99 kwa mabingwa msimu huu.
Ina maana hizo ndio mechi zenu za matumaini ya ubingwa.
Na katika mechi ambazo zimetunyima ubingwa msimu ulioisha akiwemo Pamba Jiji, umeelewa? Maana yake Mwanza tulitoa sare ya goli 1-1, umeelewa? Hawa Kagera tuwezi kuwazungumzia kwa sababu Kagera walikuwa wako kwenye ligi. Lakini katika timu ambazo zinatupa ugumu nazo kwenye uwanja wa Kaitaba Kagera nao wamo, lakini nafikiri siwezi kuwazungumzia kwa sababu msimu uliopita hawakuwepo sana, umeelewa? Hawakuwepo kwenye ligi. Na katika timu zile tatu ambazo msimu ulioisha, maana yake nikikwambia ni Pamba Jiji, timu ambazo zimetunyima ubingwa hizo Azam pamoja na TRA. Lakini msimu huu kama nilivyokuambia mwanzo, kama tutafanikiwa kuchukua pointi 9 zile ambazo tunacheza mechi tatu za ugenini, basi kwa asilimia 100 sisi ni mabingwa wa msimu huu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukimwangalia Doumbia ni kama vile mwalimu anamfanya kama vile ndoo ya maji ya kuoshea gari bwana, kwa maana anachovya anaosha tu, anaonyesha kidogo anawekwa nje.
Atakaa sawa. Ni namna kutafuta tu kuscore tu. Unajua ni Doumbia ni AI, umeelewa? Sasa AI bado haijaweza kufanya kazi.
Doumbia ni
AI ya mpira. Ile AI ya magoli.
Doumbia ni ya mpira.
Doumbia ni AI ya magoli. Sema ni vile tu bado hajakaa sawa. Mimi nikwambie kitu kimoja. Unamwona Ibrahim Doumbia akishafanikiwa kupiga nyavu, kutia goli ndani ya nyavu tu, ndani ya kambani, mimi nakwambia watu watasahau, ataendelea kujiamini zaidi. Kwa sababu gani? Lile goli alilokosa leo limeenda kugonga mwamba. Maana yake ile ndio ilikuwa tayari yeye tayari ashajisafisha, ashaondoa mabaya yote, wale ambao wanamzomea, wanamsema vibaya, ilikuwa shughuli ishaisha pale. Sielewa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Ibrahim Doumbia ni AI ya magoli, wala wasiwe na shaka mashabiki, ni kumpa support tu, kuweza kumsupport, haina haja kwenda kumzomea. Nafikiri huyu angekuwa kwenye upande wa pili Ibrahim Doumbia, basi angekuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza, na kwa sababu mashabiki wangemlinda, simeelewa, wasingekuwa na msema, kwa sababu wachezaji Doumbia, unaona kule una mchezaji mbovu zaidi ya Doumbia, Sheikh Toure, Peter Shalulile na Sheikh Toure, wote hamna kitu, lakini nafikiri mashabiki wao wanawalinda wachezaji wao.
Wapi?
Sisi mashabiki wetu hatuwalindi wachezaji wetu, tunawasema vibaya. Yeah.
Wewe unaamini kitu gani kuhusiana na Sheikh Toure na huyo Shalulile kwamba ni hakuna kitu?
Maveterani wale wamekuja kuchukua pensheni tu, hamna wachezaji mle. Mimi nikwambia ukweli, mle wachezaji kwa yaani utegemea wachezaji wale kimataifa. Shehe wangu ataumbuka mapema tu, timu hamna pale.
Wataumbuka mapema.
Timu hamna pale. Yaani Simba Sports sisi msimu huu nikwambia tunaboresha kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji leo kwenye mechi ya Kagera, mechi ngumu kabisa, unaona hii inahitaji kitu gani mbele yetu? Kama ukiangalia, unajua kwenye ligi watu tunaangalia Simba na Yanga, nani ka mechi ya kwanza wamecheza watani wetu jana wameshinda goli 3-1. Sisi tumecheza leo, maana yake lazima utakuwa na pressure kuangalia kwa sababu mpinzani wako ameshinda. Lakini angalia timu jinsi ilivyocheza, kuna baadhi ya maplayer hawajagusa kabisa pitch leo. Kalesto Mahalwa hujamuona ndani ya pitch, hujamuona Clatous Chota Chama. Hiyo ndio inakupa taswira kwamba Simba kweli ina kikosi kipana, ni timu ambayo imekamilika kila eneo.
Kwa hiyo nyinyi ndio wenye kikosi kipana, sio Yanga mwenye kikosi kipana.
Yeah. Ana wachezaji gani?
Wakina Peter Shalulile daraja la juu.
Sasa wewe una akili timamu, unamtoa Allan Okello unamchukua Aziz Ki.
Star boy kaondoka.
Mchezaji ambao msimu ulioisha amefunga magoli 14 na assist sijui ni 7 zile. Amehusika kwenye magoli zaidi ya 21 hivi. Simenielewa? Plus na kama sijakosea hapo, simenielewa? Sasa leo hii unaenda kumwacha yule, unaenda kuchukua mzee. Mchezaji ambaye amefeli.
Wanakwambia mateso pale pale kwa Stefan Kiazizi.
Kwa kitu gani?
Madongo yake yale kwenye kunyavu acheki na nyavu.
Sasa mpira huko sasa hivi timu imebadilika ya Simba. Simba sasa hivi timu yetu imebadilika. Muelewa? Yaani Simba tunakupa dawa kutokana na timu jinsi ilivyo, simenielewa? Tunacheza na jinsi timu ilivyo. Ukiangalia timu kama leo tumeweka maestro tupu. Tumeweka Yusuf Ali Kagoma, tukaona timu haipandi juu kwenye wakati wa kushambulia timu inakuwa mzito kwenda juu.
Tukasema sio mbaya. Kipindi cha pili tukamweka Neo Maema, chini akawa yuko Jabari pale. Umeona mwenyewe timu juu yake Morris Abraham. Maana yake timu ilikuwa inacheza vile inavyotakiwa. Bahati mbaya akatoka Duchu kwa kadi nyekundu. Ukaona mwalimu akafanya mabadiliko, akatoka Morris Abraham, akaingia Nasri Chilambo, akatoka Ibrahim Doumbia AI ya magoli, akaingia Elie Mpanzu Mkibi Sawala, mtaalamu kabisa. Ukaona tumebadilisha mfumo. Mwisho wa siku ameanza kucheza vibaya, Libasse Gueye akaenda kutoa assist ya pili, tukaenda kupata kamba ya pili safi kabisa. Hiyo ndio Simba, Simba ya asali na maziwa, watu wasiwe na shida kabisa. Yeah. Ndio nakwambia.
Lakini huyo Doumbia ambaye ndio kila siku amekuwa akimsema sana, wanakwambia mtamtupa wenyewe, muda ni unakuja upo njiani.
Mimi nikwambie hata Fiston Kalala Mayele alipokuja Tanzania alikuwa kama yeye, hata Pacome Zouzoua. Hiyo nawatajia wachezaji wao wao, simenielewa? Sikutaji Meddie Kagere, unaelewa? Sikutaji wachezaji wengi tu walikuwa wanatukana kama hivi, lakini mwisho wa siku watu walisahau, wakaona kitu gani wanakifanya ndani ya uwanja. Mimi nikwambie hii ndo AI ya magoli Ibrahim Doumbia, utake usitake. Na niwaambie mashabiki wote ambao wanamtukana leo hii, kesho wote watamuomba, watapiga magoti kumwomba msamaha. Kwa sababu najua nakwambia kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanamsema sana Selemani Mwalimu wakati kipindi hicho yuko Simba. Walikuwa wanasema hana hadhi ya kuchezea Simba. Sio, unielewa? Selemani Mwalimu kipindi yuko Simba akanasema hadhi ya kuchezea Simba hana, akiwemo Mzee Saidi. Lakini leo hii Mzee Saidi yule akili zake mbovu, sijui amepagawa, sijui anatumia kilevi gani. Leo hii anasema viongozi wa Simba hawajielewi kwa nini wamemwachia Selemani Mwalimu. Sasa ujiulize, huyu kweli ni mshabiki anajitambua kweli au anatumia akili au anatumia kitu gani? Kama anatumia kilevi au unakuwa unajiuliza yani. Leo hii katoka Selemani Mwalimu kaenda kwa watani. Wale wale ambao walikuwa wanamtukana sema sio mchezaji, wale wanamsifia sasa hivi. Hapo ndio ujue kwamba kuna mashabiki, kuna watu wa mpira alafu kuna watu sio wa mpira. Mtu wa mpira, yani kuna watu wa mpira ambao kweli wanajua kabisa mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, kuna nyakati ngumu, kuna nyakati mzuri, umeelewa? Lakini kuna wakati timu mchezaji anaweza akaingia kwenye, anaweza akaja kwenye nchi akaingia kwenye kikosi moja kwa moja kama alivyoingia kina Ribase akaonyesha alichonacho. Lakini kuna wakati mchezaji anakuja kuonyesha, anaweza kuja kwenye nchi, kwenye timu akawasingia vile kwa inavyotakiwa, lakini mwisho wa siku watu wanaanza kumtukana nini, matusi yapo mengi, na kuambia hawa wanachokifanya baadhi ya mashabiki akiwemo Mzee Saidi kwa Ibrahim Doumbia, kama alimziaki Selemani Mwalimu akasema mbovu, mwisho wa siku leo kaenda kwa upande, sasa hivi anamsifia, na nakwambia Ibrahim Doumbia AI ya magoli atamsifia na atapiga magoti chini kwa ile steka la magoli lile.
La mwisho la kumalizia sasa, kuondoka kwa Allan Okello Starboy kuja kwa Stephane Aziz Ki. Yanga wamefanya sahihi au kwa upande fulani wamepigwa za uso bwana?
Ukija kimpira wamefanya vibaya. Ila ukija kwa sababu ya kwa mashabiki ambao hawajielewi, kwa sababu ya kuwafurahisha wale wasiojielewa, hapo watafurahia. Lakini ukija kimpira, kwa sababu Okello anakupa vitu vingi, kwa sababu bado bwana mdogo, umri mdogo, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana, ana uwezo wa kufanya kila kitu akiwa ndani ya uwanja, tofautisha na Stephane Aziz Ki. Staili yake ya kucheza ni moja tu, simenielewa? Kwa sababu ukiangalia misimu yote aliyokuwa Tanzania hajawahi kuongoza kwenye assist, simenielewa? Lakini mwisho wa siku wamefanya kitu ambacho kibaya sana. Baada ya kumshindwa namba 6 Faisal Salum, wakaona watafanyaje? Wakaona ndio vile wachangishe hela kutumia mfumo wa kisasa, watu kuingia KMC pale, wakamleta Stephane Aziz Ki, umeelewa? Lakini niwaambie tu bodi ya ligi pamoja na TFF, kama hii VS video supporter mmeileta kwa sababu ya timu zote kuweza kufuata haki, basi tumieni vizuri. Ila kama mmeileta kwa sababu ya kuinyonga Simba, basi nawaambia tutagombana. Tukio alilofanya leo Duchu ndio tukio alilofanya Peter Shalulile kwenye mechi ya dabi ya Ngao ya Jamii kule Zanzibar. Lakini mwisho wa siku kule alikutoka adhabu ya aina yoyote, Ahmed Arajiga refa wao akakataa.
Already mmeonewa leo.
Leo Tumeonewa, iko wazi kabisa. Haikustahili. Na tuwaambie tu kama wameleta hii video supporter kwa sababu ya kuiangamiza Simba, tutagombana, tutapigana kweli viboko. Nakwambia tutapigana fimbo kweli. Ila kama wameleta kwa sababu ya kuondoa makosa ya kibinadamu ya marefali, basi ni vizuri, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama wameleta kwa sababu ya kuiangamiza Simba, tutapigana viboko. Sisi tuna imani Simba ni bora kuliko timu nyingine. Ni vile tu waamuzi na video supporter havitaki kutuleta kuonyesha ubora wetu. Kwa sababu nikwambie kabisa kwa 100% Simba ni bora sana. Hata msimu ulioisha nafikiri mwenyewe umeona kilichotokea.
Ndani ya karibia mechi tatu tumeuliwa. Refa yule yule. Na kwa nini anachezesha Arajiga mechi zetu? Najiuliza kwa nini achezeshe yeye? Na ndio maana nilikwambia pale bwana, uwepo wa Arajiga mechi hii mimi siwezi kusafiri kwenda Zanzibar kwa sababu nilikuwa nishajua kila kitu. Uelewa?
Sasa mimi naomba nikushukuru kwa sasa hivi. Tukutane muda
Mungu ibariki Simba. Sisi ndio mabingwa wapya wa 2026-27. Utake sikulazimishe, lakini Ibrahim Doumbia AI ya magoli atakuwa mfungaji msimu huu. Asante sana.